Nawasalimu tena, hamjambo. Habari za jioni. Nashukuru Mwenyezi Mungu tena katika kipindi hiki tunaenda kuangalia juu ya afya zetu na tunaenda kujifunza mambo muhimu sana katika afya ya binadamu, ambapo tunaenda kuangalia katika dunia hii watu wengi wana matatizo ya kiafya, wasomi ambao hawajasoma, wa hali ya chini maisha, wote wana matatizo. Na hata sasa hivi tuna afya ya akili tunaita mental health problem. Watu wengi ni wagonjwa, na sasa tunaenda kuangalia magonjwa haya yanapokuwa, tunahitaji kupata suluhisho lake. Wanasayansi kila kuchao juu ya mambo ya afya na juu ya mazingira. Tunaenda kuangalia kitu tunaita celebration. Baada ya hapo tutaweza kuendelea kuangalia kwa kina sana celebration. Celebration ni Kiingereza. Celebration nikiweza kusema kwa kifupi chake, maana tumekuwa tukifundisha kanuni 8 za afya tunaita New Start: nutrition, exercise, water, sunlight, temperance, air, rest and trust in God. Na sasa tunaangalia katika celebration kulingana na mwongozo na hata kanisa letu kutoka General Conference na Division na conference mbalimbali, wameangazia kwamba tuweze kuzungumzia mambo ya celebration ili kuelekeza washiriki na watu ambao si washiriki waweze kujua juu ya afya zao na tuweze kuangalia, maana hii inaguzia nyanja zote. Afya ni afya ya akili, you have to be physically, spiritually, mentally and physical. Yani katika the three dimensions. Celebration, tunaita celebration, nikiweka kila moja moja tunaita C stands for choices, choices. Kwa Kiswahili tunaita uchaguzi. E, exercise, mazoezi. Nitaenda kuzungumzia zaidi juu yake, na pia tuna L stand for liquid au maji. Tunahitaji tuweze kupata maji safi, kunywa maji safi, tuweze kuwa na uchaguzi bora, uchaguzi chanya. Na pia tunahitaji kufanya mazoezi. Katika kufanya mazoezi itaweza kukusaidia katika kuwa na afya njema. Tutaendelea na L, liquid. E stand for environment. Environment, mazingira. Sasa hivi dunia nzima inaangalia juu ya mazingira. Mazingira, watu wameharibu mazingira. Marais wanakutana kikao, wanakuna vichwa juu ya mazingira, lakini Mungu Mwenyezi aliongoza Adam akamwambia, "Till the land and replenish." We need to take care of the mazingira, environment. Na kupitia hii tumepata magonjwa mbalimbali katika mazingira. Tuna sumu mbalimbali ambapo tutakapoangalia magonjwa tutaangalia sumu ambayo inapatikana katika mazingira. Tunaona we need to check juu ya mazingira ambapo ni environment. Mimi na wewe tunahusika kwa njia moja au nyingine kuweka mazingira kwa sawa au kuharibu mazingira ambayo inachangia kuathiri magonjwa ambayo yanakuta binadamu. Na miaka imeanza kupungua, kwa miaka inapungua kwa kuharibu mazingira haya. About environment and then tunakuja B, believe, kuamini Mungu. Believe, kuamini Mungu. Mungu mwenyewe ndio tabibu mkuu na mponyaji mkuu. Wagonjwa wote nawaelekeza kwa huyu Mungu. Mimi kama tabibu naelekeza kwa huyu Mungu ambaye ni tabibu mkuu. Unaposoma Zaburi 103 fungu la kwanza hadi la tatu inasema, tusisahau fadhili zake Mwenyezi Mungu, yeye asamehe dhambi zote na aponyaye magonjwa yote. Kuamini Mungu. Rest. Rest, mapumziko. Baada ya kufanya kazi ngumu unahitaji kupumzika. Mungu akafanya kazi siku 6 na akastarehe siku ya saba. Ametupa pumziko. Na pia ukifanya kazi wiki nzima, yani unapumzika, unapewa one day off. Na baada ya miezi 11 serikalini au mashirika mbalimbali unapewa likizo, tunaita annual leave. Tumekuja hapa retreat, tumekuja pia kujiburudisha na pia kupata mafunzo. Tunanoana, chuma na chuma inanoana. Kwa hivyo tumekuja kunoana.
Yale ulio nayo nami nilio nayo tukiyachanganya pamoja inatusaidia katika afya zetu. Kwa hivyo kupumzika ni muhimu. Air, hewa safi, hewa safi, air. Katika celebration, air ni hewa safi. Tunahitaji, tuna different types of air, but tunahitaji oksijeni kwa ajili ya kuwa na afya njema. Je, wajua kwamba unaposokotwa na tumbo, akina dada, ukiwa na matatizo ya hedhi, mchango tunaita dysmenorrhea, you breathe in out 10 times, mchango inapungua. Kwa hivyo hewa safi ni muhimu hata tunapoishi. Unapojenga nyumba yako unahitaji kuwa na unapanda maua pale uweze kupata hewa safi. Miti ina hewa safi. Wewe ukidondoshwa sasa hivi umetoka Singida uwekwe Kariakoo pale Dar es Salaam utasuffocate, maana pale hewa sio nzuri, miti mbalimbali. Kwa hivyo tunahitaji tuweze kuangalia hewa safi. Temperance, air temperance, kuwa na kiasi. Temperance, kiasi. Hii kiasi ndio imeshinda binadamu. Binadamu kiasi, tumbo, chakula, unabugia chochote ndio imechangia kuleta magonjwa. Kuwa na kiasi. Biblia inasema whatever you eat or drink, do to the glory of God. Kwa hivyo tunahitaji tuwe na kiasi. Integrity, integrity. Katika celebrations, hiyo neno celebration, tuna integrity, uadilifu. Uadilifu ni muhimu sana katika afya zetu. Tunahitaji tuweze kuwa na uadilifu. Hii ndio imepungua kwa watu. Tukiwa na uadilifu, hatimaye afya zetu zitakuwa vizuri. Optimism, mtazamo chanya. Watu wako na negative, asi, mtazamo asi. Tuwe na mtazamo chanya. Hata mafundisho tuliyopata hapa, tuwe na mtazamo chanya. Tumeambiwa sisi wote ni wa maana, sisi wote ni matajiri. Baba yako kama ni tajiri, si hata wewe ni tajiri. Everything God has belongs to us. Yaani sisi ni watoto wa mfalme. Kwa hivyo tuwe na mtazamo chanya, na pia tunahitaji nutrition, lishe hapa katika dunia. Serikali hata hapa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika hata kata wanazungumzia mambo ya nutrition. Watendaji wote, walimu katika mahospitali wanazungumzia mambo ya lishe, nutrition. We need to tuweze kuangalia katika lishe. Hii ndio imechangia watu wengi kuwa wagonjwa. Awali vyakula ambavyo vinawasaidia katika milo mikuu mitatu, protini, carbohydrate, vitamins na vingine. Tunahitaji kuangalia about lishe. Tukiangalia katika lishe tutakuwa vizuri. Angalia katika kitabu cha Mwanzo 1:29 inasema mbegu, mboga na matunda chakula cha binadamu. Katika nutrition hiyo tutakapoangalia, hakika tutapata kutibia magonjwa ambayo yametusumbua kwa muda mrefu. Hapa wengi tumekuwa pale wakiuliza, nina mbegu mbalimbali, nitaweza kuonyesha baadaye showcase hapa tuweze kuangalia about nutrition. Tukiangalia katika nutrition ni mojawapo ya madaktari ambayo itatusaidia katika kutibia magonjwa mbalimbali. Ukiniuliza ugonjwa wote nitakwambia what you will use. Social support, social support. Celebrations, ukifikia letter S ni social support, usaidizi wa kijamii. That's why katika kanisa letu tuna kauli mbiu nitakwenda kwa kujihusisha. Kulingana na talanta yako, kulingana na vile wewe umempokea Kristo. Wewe unataka enda mbinguni peke yako? Hapana. Wewe unahitaji kusaidia jamii katika kuwaelekeza kwa maadili mema, kuelekeza kama mambo ya afya. Mimi naelekeza, nafanya kitu tunaita health education. Nimeenda katika sehemu mbalimbali, hata wanafunzi tumekuwa kule Ishenga, tumefundisha, muona watu wamekuja. Kuna yule alikuwa anaita, kuna baba mmoja alikuja pale na tukampatia dawa, hatujamlipisha hela, na akasema amefanikiwa. Alikuwa karibu ndoa ivunjike, ikabidi tukampatia dawa free pale pale, na wengi wakaweza kusaidika. Social support, we need to help watu ni wagonjwa. Nimekuwa Dar es Salaam, tumekuwa kanisa la Ilala juzi, Sabato. Nimekutana ambao tulikuwa na wainjilisti katika ile kazi ya uinjilisti, tulienda door to door na pia tukawa pale Baghdad.
Penye wanatumia madawa za kulevya. Kuna kijana yuko kanisani, tuliketi naye siku ya Sabato, na hapo anaendelea mambo na rehab, kuendelea vizuri, na tukaweza kuwapatia vitu ambavyo vitamsaidia katika kuondoa zile sumu. Celebrations ndio kila mmoja anahitaji kama Mwadventista wa Sabato kuelekea na kueleza juu ya hii celebration. Ujue umuhimu wa kuwa na uchaguzi, uwe na muhimu wa mazoezi. Mazoezi kubani calories, kusaidia ubongo ufanye kazi, kusaidia upate usingizi vizuri. Unapofanya mazoezi, misuli yote inafanya kazi katika kuwa na afya njema. Mazoezi hayo itasaidia na wewe hata kuwa vizuri. Mazoezi tunakuruka kamba, kutembea, kwenda shambani, kuna kwenda hiking kama kule Arusha tunaenda mountain pale kwenda hiking. Na pia kutumia maji. Maji kama maji inatibu magonjwa 40. Watu wengi wanaongezewa maji hospitali na maji iko nyumbani. Hata mama anauza pale maji nje. Munywe maji. Maji inatibu magonjwa 40. Ezekieli 4:11, maandiko matakatifu inasema, na unywe maji kwa kuyapima nusu ya ini mara kwa mara. Asilimia 70-85 ya ubongo wetu ni maji, 78 mwili wetu unahitaji maji hata kufanya kazi yake. Tunywe maji salama, ambapo ni maji salama na itaweza kusaidia. Hydrotherapy, hot foot bath and cold compress, yani unaweka kitambaa cha baridi kipaji cha uso na miguuni unakanyaga maji ya moto, sio ya kukuchoma, lakini ambao umekanyaga, unaweza endelea kusoma gazeti ama lesoni yako. Ukifanya hivyo pressure inashuka kwa asilimia 30. Watu wako na blood pressure, high blood pressure, do that exercise at home. Tumeweza kufanya siku moja, nimekuwa kule Kenya Busia, kanisa la Busia pale, mama mmoja amekuja pressure iko 280, nakwambia ilishuka, yaani moyo ulikuwa unapiga hata kwa nguo hapa nafanya tu tu tu. Lakini alipofanya hivyo, niambia mama mmoja anachemsha chips pale, tuchemshie maji, tupatie nini, tukaenda dukani tukanunua first aid. Kuna kijana alikufa, kijana wa miaka 32 amekufa akipelekwa hospitalini. Yaani do first aid. Unahitaji kujua ujuzi huu uweze kuwasaidia kabla hujawasiliana na hospitali, huduma ya kwanza. Tunahitaji kufanya hivyo. Mazoezi ya kutumia maji inakusaidia sana. Na katika mazingira haya tuangalie penye tunaishi, vyakula vya ufundo, umeweka uchafu unaweka pale ndani, you inhale that, unakuja kuwa na matatizo. Tuangalie katika environment yetu, tuweze kuwa vizuri na kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu na kupata pumziko la pekee na kupata hewa safi. Kama unaumwa na kichwa, just breathe in out 10 times, utaona utakuwa vizuri, na kuweza kufuata mambo ya chakula. Mwanzo 1:29 imesema mbegu, mboga na matunda chakula ya binadamu. Tuna mbegu ya fennel, flaxseed, fenugreek, almond, walnut, apricot. Hizi mbegu zote tumetumia na zinasaidia. Kwa mfano mbegu hizi, hata kama unaumwa na kichwa unatafuna fennel. Naomba, this is fennel, ni mbegu, unaweza kuonyeshana hapo. Mbegu hiyo ya fennel inasaidia wale watu ambao wako naumwa na kichwa, una kisukari, pressure, una cholesterol.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa